Wa Amani. Nipo na Mtanzania ambaye amejichora mwili mzima, yani kuanzia miguuni mpaka kichwani, akiwa na bango limeandikwa Mapinduzi. Hii ni ishara ni kwamba watu wanasherekea na kulifurahia Mapinduzi Cup. Ni kombe ambalo linachezwa hapa katika uwanja huu wa Amani, na leo ni nusu fainali ya kwanza inaanza saa 10:15 na nusu fainali ya pili inaanza saa 2:15 usiku. Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa mzee.
Fresh.
Kabisa kabisa yani.
Kabla hatujafika mbali, tuambie unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa Tanzania?
Kwa jina mimi naitwa Koka Star, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, TMK.
Kitu gani kimekusukuma wewe kuweza kujichora hivyo bendera ya Tanzania, lakini pia na bango la Mapinduzi Cup?
Kwanza sisi wa Tanzania kiukweli tumepokea vizuri siku ya hizi sherehe za Mapinduzi, na kiukweli tunafurahi sana sana kwa sababu kilichonisukuma mimi na Watanzania wengine, au sio bwana, ni kwamba sasa hivi ukiangalia Tanzania bara kule wako Wazanzibari wako wanakaa kwa amani, huku ndugu zetu sisi wanakaa kwa furaha kwa amani. Umeona bana, tuna wachezaji ambao wanacheza national team. Kama leo tukiangalia katika timu ya Yanga kuna mtu anaitwa Faisal Toto, au sio bana, yule ni Mzanzibari halisi kabisa. Lakini vile vile Tanzania bara kuna wachezaji huku wanachezea timu za Mlandege, sijui timu kibao kibao huku. Kwa kama mimi nikiwa kama Mtanzania na Watanzania wengine ambao walikuwa huko Tanzania au Dar es Salaam, au sio bana, tumefurahia vizuri siku hii na hatuna budi kuja kuisapoti, au sio bana, nchi ya jirani au ndugu zetu sisi. Ndio maana umeona nimejichora kuhakikisha kabisa kuonekana kabisa sisi ni kitu kimoja, hakuna ubaguzi wote na mambo yanaenda fresh kabisa kabisa.
Kati ya Simba na Yanga, wewe ni mshabiki wa timu gani au Azam?
Bana, sisi kuna watu wetu sisi. Kwanza sisi kuna kiongozi wetu, au sio bana, mpya, tuna msemaji wetu mpya sisi. Nadhani hilo kwanza watu walifahamu, na msemaji wetu mpya ameingia na kuna mtu wetu sisi tunamtafuta. Mungu akijalia kama leo akipita tu, kesho nadhani, au sio bana, uzalendo nitaweka pembeni, nitaingia katika damu. Lakini leo, au sio bana, majirani wapo, majirani zetu, kwa sababu mimi natokea Temeke. Tukizungumzia Temeke, timu ambao wanaocheza majirani zetu, au sio bana, inatokea huko Temeke. Au sio bana, zana wanafahamika, wazee wa ukwaju, wazee wa askrimu. Mimi nitakupa katika upande wa wazee wa askrimu. Mimi nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Lakini sisi tuna jambo letu.
Kwa maana kwamba wewe ni mnyama.
Sitaki kusema kwamba mimi ni mnyama kwa sababu sasa hivi nipo
Unataka kusema unaogopa kujitambulisha au vipi?
Sasa hivi hapa mimi nipo kizalendo zaidi kama ulivyoweza kuniona, nimetokea Tanzania au nimetokea Dar es Salaam. Kuna masponsor wamenidhamini kama hichi chuo unachoweza kukiona hichi chuo kiko klasini hichi, au sio bwana? Kinatoa huduma fresh kabisa. Hichi chuo kimenidhamini fresh kabisa na nimekuja na lembo nini? Lembo ya kiuzalendo, lembo ya Kizanzibari. Kwa hiyo sitaki kusema niko katika timu gani, lakini kwa nilichokiongea kimeeleweka shehe.
Umejichora ulivyofika Zanzibar au ulijichora ukiwa bara?
Hii safari imetokea tokea Dar es Salaam. Tukiwa kwenye boti tumeanza kuhamasisha, na hatujahamasisha tu kuanzia labda tokea kama siku tatu. Tukiingia Kariakoo, sio tukiingia sio sehemu tofauti tofauti, yani tukiwa na bango tunazunguruka katika swala zima la kuhamasisha kwamba Mapinduzi ni kesho kutwa, ni sherehe. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye mwenye nafasi anastahili au anatakiwa afike kama ana uwezo afike kwa support ndugu zetu kama sisi walivyotusupport miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo wametusupport wa Zanzibar na sisi hatuna budi, lazima tuje tusupport huku.
Mechi ya Yanga na Azam unaitazama vipi?
Mechi ya Yanga na Azam kiukweli leo patachuana, au sio bana? Patachuana, lakini mimi naamini asipoangalia mtani wangu, asipoangalia anaweza akaondoka. Yani asipoangalia ataondoka, tutacheza wenyewe kwa wenyewe yani.
Kwa nini?
Unaona? Kwa kuangalia tu, kwa sababu watu wengi
Wamemleta Mayele yule.
Bwana, hayo maneno tu watu wanaongelea. Tunaona kwenye ligi kuu unaona makelele kibao. Kwenye ligi kuu unaona Tanzania kama wanadhani Azam amefunga vingamuzi mnaona yani, au sio bana? Huko tusitaki kuongelea sana. Mimi nadhani tulili kwanza na mazingira ya Mapinduzi.
Unaitabirije mechi ya Simba dhidi ya Namungo ambao wamekutana mara kadhaa, lakini Namungo hajawahi kuwasumbua Simba mara nyingi?
Yule mtoto wetu Namungo anatoka tu mapema kabisa, alafu sisi kuna mtu wetu tumekuja kumfuata huku sisi.
Mtu gani?
Huyu anafahamika, kuna mtu wetu tumekuja kumfuata.
Nani mtaje?
Kesho jamani, kesho kutwa siku ya Mapinduzi ndio kesho kutwa hiyo. Na siku mimi nitabadilika, nitakuja kabisa katika utasema kabisa ndugu yangu hata bango litabadilika hili. Au sababu hapa nitakibakiza chuo tu ambacho ndio kilichonileta huku, lakini mambo yote nitabadilika na nitapanda kwenye boti na shangwe zote na zangu Dar es Salaam na kikombe tumekibeba tunarudi nacho.
Msemaji wa Simba unamzungumziaje ambaye sasa hivi amekuwa gumzo mitandaoni akifuatiliwa na watu wengi zaidi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumempata kijana ambaye yuko vizuri. Tukimzungumzia katika wazungumzaji bora, Simba amempata mzungumzaji ambaye hana mapepe. Sio kinyonga yule bwana, au sio bwana? Kinyonga nadhani kuna mtu tuko naye chawa, sisi tunamuita ameondoka, nadhani mmeona. Kwa sababu ushabiki ni ushabiki tu. Au sio, mimi niko hapa lakini nimeshinda kuzuia hisia zangu leo nazungumza kabisa kwamba kuna mtu wetu tumemfuata na tunahakikisha huyu mtu sisi tunamfunga. Tunamfunga kabisa kabisa, tunarudi naye. Kwa hiyo sisi tumepata msemaji mzuri Tunaamini, tuna imani naye kubwa kabisa kabisa, na Simba ataifikisha mbali, yani sana sana tu.
Utabiri wako mechi ya Simba na Namungo, unatabiri ushindi wa goli ngapi?
Utabiri sisi Namungo tunampiga goli zake 3 basi fresh, kwa sababu kwanza tumeshamzoeana jipya.
3-0.
Tunaweza tukamwachia moja kwa sababu next tuko naye katika nani? Yaani tunaweza tukamwachia moja tu, lakini tatu zinamtosha fresh kabisa kabisa.
Tabiri na mechi ya watani zako Yanga.
Mimi sitaki kuongelea katika Yanga na Azam leo, mtanange utakuwa mkali sana. Kiukweli yani mtanange utakuwa mkali kabisa kabisa.
Shukrani.
Na asante sana.